Karibu mtazamaji. Muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo KUPPET sasa umeonya kuwa utaandaa mgomo wa wanachama wake kwa muda wa siku 7 zijazo iwapo tume ya huduma za walimu nchini TSC haitaanzisha majadiliano mapya kuhusu mkataba wa kuongezea mishahara na marupurupu. Kulingana na mwenyekiti wa muungano huo Omboko Milemba na katibu mkuu Akelo Misori, TSC imewapuuza walimu kwa muda mrefu kuhusiana na nyongeza ya mishahara na marupurupu licha ya kuiandikia barua kwa mara kadhaa.
Wafanyikazi wengine kama wale wa kitengo cha county governments wameweza kuongezwa mishahara. Kile kitengo cha judiciary ama wanasheria wameweza kuongezwa mishahara, ila hali walimu wamewachiliwa hivyo hivyo. Hivyo ndio sababu tumewaita hapa tuweze kuwaeleza kwamba sio kupenda kwetu kuitisha mgomo, lakini wakati ambao tunaendelea na vile Teacher Service Commission inaendelea kutoshughulikia masuala ya walimu, hatuna budi lakini kuwaita National Governing Council ili tuwaite walimu wetu katika mgomo.
For the 2021-2025 CBA called for, among others, an increment of 30 to 70% pay rise, which now, when you consider how this one is translated, means that those people who are paid highest currently should be given an increment of 30%. But those who are lowly paid, especially those whose basic graduate pay is at 34,955, should therefore earn 59,425 Kenya shillings. While when you go to those who are in job D5, those who are currently earning 118,224 shillings should earn 153,715 as basic pay. That is a very humble pay for professionals in the teaching service who are currently having the brand and to compress with a very tiring and very stressful work environment, coupled with a lot of insecurity and with a lot of school unrest and so on.
Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amemuunga mkono na kumuidhinisha kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Haya yameibuka kwenye mkutano wa tatu wa Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa Mlima Kenya ambao umefanyika katika eneo la Sagana. Rais Kenyatta pia alizungumzia kwa kina uhusiano kati yake na naibu wake William Ruto ambao umedorora. Mengi mtazamaji kuhusiana na taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Kwingineko, wakati hayo yakijiri, kinara wa ODM Raila Odinga leo amekutana na viongozi wa eneo la South Rift kutoka kaunti za Bomet, Kericho na Narok, akitetea hatua yake ya kulinda msitu wa Mau wakati alipokuwa waziri mkuu. Raila amesema kuwa waliofurushwa kutoka kwenye msitu huo walipewa ardhi mbadala na kuwakashifu waliotumia suala hilo kisiasa. Katika mkutano huo, Raila aliendelea kupigia debe safari yake ya Ikulu akisema ataleta maendeleo katika eneo hilo endapo atachaguliwa kuwa rais.
Naambia nyinyi ya kwamba tunataka tusaidiane pamoja. Mimi sitaki wafuasi, nataka washirika. Tunatembea sambamba, bega kwa bega, sawa sawa, bamba kwa bampa. Na mimi nitasema ati yeye anachukua anaweka, anachukua anaweka, anachukua anaweka. Sawa. Kwa hivyo sasa mimi mwisho mimi nasema mmenialika nije, sio eh? Si nije. Hata yeye anatoka Shongeroi huyu. Kuna Sengeroi, si mimi nimejenga kanisa huko. Fanya harambee huko kwa nini? Na yule mzee wa kutoka Liteni huko nilikula kwa nyumba yake. Kimetu huyu yule tulikunywa chai kwa boma yake. Sawa sawa. Na si nilijenga barabara. Ni barabara mingi hapo mimi nilipanga. Kwanza nilipotoka huko nikaweka Kipkalia. Si niliweka Kipkalia huko? Nilitembea na Kipkalia kila mahali. Hata Kapkatet mimi nitakuja. Sawa sawa. Kwa mimi nataka turudi pale tulitoka. Pale tulikuwa na Kipkalia huko na Lona Laboso. Si mnakumbuka pale? Turudi huko. Mko tayari? Mko tayari? Nione kwa mkono.
Bado tukisalia kwenye masuala ya siasa, naibu rais William Ruto hii leo alirejea eneo la Ukambani ambapo aliongoza kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Makueni, haswa maeneo ya Kibwezi Mashariki, Makueni, Kilome na Mbooni. Ruto alihutubia wakazi katika masoko ya Subati, Kavudhu, Uvete na Kalawani ambapo alipuuzilia mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta eneo la Sagana na viongozi kutoka Mlima Kenya, akisema ni Wakenya watakaoamua ni nani watamchagua kama rais wao kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Tunaelewa hapa hapa. William Ruto! William Ruto! Kuongea mambo ya kitendawili. Si mnajua natoka huko kwa mzee ya Mudavadi. Yule.
For the first time in the Kenyan history, kuanzia multipartyism irudi 1992, watu wa Mount Kenya wamesema Ruto State House.
Sisi tumemsapoti huyo jamaa wa kitendawili miaka zaidi ya 10 sasa, lakini amezima watoto wetu, amezima eneo letu na amezima viongozi wetu. Nyinyi mtaenda pande hiyo tena? Hebu mnionyeshe kwa mikono wale mnasema mambo ya Azimio hamtaki, mambo ya Azimio hamtaki.
Ule mtu alifanya kazi kwa Jubilee miaka 5 ya kwanza ni huyu hapa, na baada ya kuondoka sasa Uhuru amechukua tabia nyingine. Rais mzima anakusanya watu Ikulu na kwenda kuwa choir master ya kuimba yote inawezekana bila Ruto. Uhuru, hiyo sio kazi ya rais. Nimwambie nisimwambie? Hiyo ni kazi ya rais kweli? Kazi.
Huyu jamaa amechezewa Kenya kwa muda mrefu, na mimi nataka niwaambie, kwa sababu mimi nilibeba huyu jamaa tukiwa na Hasla mwaka wa 2007 2008. 2013 ndugu yetu Kalonzo na Weta wakambeba. 2013 mimi nilisema ai, hii mzigo wacha niweke kando kidogo. 2017 mimi nikachukua huo mzigo, Kalonzo akachukua huo mzigo, Wetangula akachukua huo mzigo. Mimi nawaambia ndugu zangu, huo mzigo ni mzito, haubebeki.
Tumeketi chini na viongozi wa hapa Makueni na tumekubaliana priorities ya watu wa Makueni, na tutaweka sahihi mkataba ama chata na watu wa Makueni for the priorities of the people of Makueni. Na number one ni mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tuna.
Tukiendelea, viongozi wa Jubilee kaunti ya Kiambu wamewashtumu wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza haswa kuhusiana na matamshi yao yanayohusu bajeti. Akihutubia mamia ya wajumbe wa Jubilee, mbunge wa Limuru Peter Mwathi alisema kuwa wataendelea na juhudi za kukiimarisha chama cha Jubilee haswa mashinani na kuheshimu mwelekeo wa kisiasa atakaowapa Rais Uhuru Kenyatta.
Saidie ili akaweze kuchukua nafasi tena.
Kwa hivyo tunasema wakati ambapo tunakuja kwa nomination, kwanza kila mtu ako hapa ajiandikishe.
Kujiandikisha ni easy, uwe member wa Jubilee. Ikifika wakati wa nomination, tuna nominate watu wa Jubilee. Tukimaliza na hiyo, tunaingia katika uchaguzi wa tarehe 9. Ukifika hapo hakuna kuangalia kitu ingine, ni kuangalia mtu ni wa Jubilee. Huko ndio nyumbani.
Tumeamua tutashikana kwa chama ya Jubilee ndio tuweze kuhakikisha tuko kwa serikali ambayo inakuja tarehe 9 August. Kwa hivyo pale Uhuru atatuelekeza, sisi hapo ndio tuko na tutasimama na yeye kidete tuhakikishe tuko kwa next government.
Kama vile mnajua ni kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga anakuwaga party leader wa chama na yeye hayuko bunge. Anakuwaga party leader wa chama na yeye hako minister. But he is a respected statesman huku kwao, but even in Kenya. We also are going to say respect our statesman in the name of Uhuru Muigai Kenyatta.
Bado tukisalia kwenye masuala ya siasa, mbunge wa zamani wa Kibwezi Profesa Philip Kaloki amedokeza kuwa eneo la Ukambani sasa linangojea kufuata nyayo zake kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na muungano ambao ataunga mkono kisiasa. Kaloki ameonekana kuupendelea muungano wa Azimio la Umoja wake kinara wa ODM Raila Odinga. Kaloki ambaye ameonyesha nia ya kugombea ugavana kaunti ya Makueni anatarajiwa kuzindua kampeni zake hivi karibuni, huku ushindani mkali ukiwa kati yake na seneta wa sasa Mutula Kilonzo Junior, wote wakiwa katika chama cha Wiper.
Kuna coalitions ambazo zinakuja. Kuna moja hii ile ambayo tunaamini sana, ambayo inaweza kutuletea sisi maendeleo. Moja inaitwa Azimio. Hiyo ni muungano ya vyama na macoalitions, ili tuwe na kiongozi mmoja kutoka hapo, tuingie mahali pamoja, ili tuwe na chama moja kubwa ambayo inaweza kuaccommodate Wakenya wote. Kana mwazia tendi, ili tupate maendeleo, na hapo ndio tutakubaliana nani atakuwa president wa hii muungano wote. Tujue kama ni Kalonzo ama tujue kama atakuwa Raila, si ndivyo?
Bado tukiendelea, jamii mbalimbali zinazoishi katika kaunti ya Samburu zimetakiwa kuweka kando tofauti zao na kuungana pamoja kuwachagua viongozi watakaoshirikiana pamoja kutatua matatizo yanayowakabili. Rafael Lenayara anayewania kiti cha ubunge wa Samburu Magharibi ameelezea haja ya ushirikiano baina ya viongozi ili kuhakikisha maendeleo yanaafikiwa katika eneo hilo. Lenayara amesisitiza kuwa licha ya serikali kutoa fedha za maendeleo, fedha hizo hazijawanufaisha wakazi.
Tucoke thutha tũgwe na mwena Anini anini muthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũgwe na ũyũ ũngĩ. Anini anini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũkĩonaga yarĩ gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene.
Umaskini ama taabu yenye tuko nazo haiwezi kuja kutugawa. Wewe ni Msamburu, wewe ni Mkikuyu, huyu ni Mturkana, huyu ni nani. Ile taabu tuko nayo itatupata sisi tukiwa jamii moja. Na ile kitu sasa kutuondolea hii shida peke yake ni tukipata uongozi bora. Mnanisikia? Tukishagua viongozi ambao ni viongozi bora, ambao watawasikiza, watakaa na nyinyi, waelewe taabu yenu, ndio the only way tunaweza kutoa hii shida ndani yetu. Mimi ningependa kusema hivi, ninawaomba sana mtupatie uongozi na uongozi yenye viongozi wanaweza kuelewana. Manake kama mjumbe na governor na women rep na mjumbe ya ndani ya nyumbani, that is MCA wa area, kama wanaelewana, wanaongea lugha moja, hakuna vile hatuwezi tatua hizo mashida.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi na wakazi kutoka eneo la Elwak Mandera Kusini wameilaumu serikali kwa kutosambaziwa ama kutosambaza chakula cha msaada licha ya maghala ya mradi wa shirika la chakula duniani kuwa katika eneo hilo tangu mwaka 2018. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Adan Sheikh, viongozi hao wanasema eneo hilo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ukame na hivyo wanafaa kusambaziwa chakula ili kuokoa maisha yao.
At the WFP warehouse in Elwak town. Here they house food aid that is brought from Nairobi, which is supposed to support the drought issues in the entire northeastern. More specifically, we are supposed to benefit from the food aid that is sent here by WFP. But sadly, since 2018, this food has been leaving this warehouse to go to Banisa, to go to Takaba, to go to Mandera East. But the people of Elwak have not been benefiting from this. This is a very unfortunate situation, and World Food Program must change their policy. It is not anymore about insecurity in Mandera Central. There is no place which is more secure than Mandera Central here. And that is, I'm sure, the only consideration why WFP put their warehouse in this area. It's very unfortunate people from this area wanakula tu na macho.
Bado tukisalia kwenye swala hilo la kiangazi ni kwamba wakazi wa eneo la Ngomeni huko Mwingi kaunti ya Kitui, haswa walio kwenye mpaka wa Kitui na Tana River, wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na kiangazi. Wengi wanalazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji na chakula, kwani visima vingi vimekauka na mimea kunyaukia mashambani kutokana na ukosefu wa mvua. Wakazi hao wamepata afueni ya muda baada ya kupokea chakula cha msaada.
Kwitine kuseo twenda twambe utila timu ii kasite kona tete vuna David Musila Foundation ibona syandu muno.
Tena David Musila Foundation just to strengthen our base.
Huko hakukunyesha mvua, mvua yenye ilinyesha kitoko, na kile tulipata huko chakula ni ndengu na kunde kitoko, lakini ndengu tukauza kwa sababu ya school fees. Huku sasa hakuna chakula, watu wataendelea na kutaabika na hakuna chakula itapatikana.
Tumetarget like 3000 people kutoka Ngomeni ward, ili wote kila mmoja tuhakikishe ya kwamba ameenda nyumbani na kilo 4 za unga wa mahindi, na kwa hakika hiyo imetimia, na hata wengine wamejaribu kupata mara mbili.
Hivyo rais alisema na akasema atasaidia, hivyo anaendelea kusaidia, tunaomba aendelee kusaidia. Kwa hivyo sisi tuko na njaa mingi sana Kitui County. Mvua imenyesha kidogo kabisa, ukiangalia ni chakula tu ya ng'ombe, hata hizo ng'ombe hazitapata chakula vizuri kwa maana tuko na njaa.
Nimeweza pia kuambia hao wakazi wa hapo, hiyo chakula yenye wamepata kidogo wasiuze kwa ile bei yenye iko chini, ile throw away price, na hata ingewezekana wasiuze kabisa, kwa sababu ni msimu wa kiangazi, na kwa kweli mvua tuna expect ni ile short rains ya April.
Tukiendelea bado mtazamaji, wafanyi biashara walio na maduka kwenye barabara ya Luthuli katikati ya jiji la Nairobi wanalalamikia hatua ya usimamizi wa jiji la Nairobi NMS kuyapa leseni mashirika ya matatu kubebea abiria kwenye barabara hiyo. Wafanyi biashara hao wanasema eneo hilo linafaa kuwa mahali pao pa kupakia na kupokea mizigo au bidhaa zao za biashara na kuwa wana leseni za shughuli hiyo. Wafanyi biashara hao wanasema shughuli za matatu eneo hilo hutatiza wateja kufika madukani, kwenye maduka yao na kuvuruga biashara zao.
Na deal na phones na accessories hapa Munyo Road. Sa lakini hii matatu zikipaki hizi area yetu wana block our businesses. Mnaona hata tumefunga maduka, it's either ni stage ama tufanye biashara hapa.
Juzi tumekuja tukaongea pamoja na KRA, tukasema kutoka March 1st Kila mwanabiashara atakuwa amelipa leseni. Walikuwa wameanza operation na tukakubaliana hiyo. Sasa tunalipa leseni, tunalipa loading zone, wanarudi wanauzia the same same loading zone. Wanauzia watu wa matatu.
Tunaomba tafadhali watuchunge pia sisi wafanyabiashara, tunalipa ushuru, tunalipa all manner of things that are supposed to be paid. Tunalipa inaitwa nini, licenses. There is a lot to be catered for. So tunaomba tafadhali watuangalie sisi pia wafanyabiashara. Matatu ikiwezekana itolewe sehemu ya biashara.
Kwingineko, kamati inayoshughulikia malalamishi kuhusu mazingira nchini imezitaka serikali zote za kaunti kuweka mikakati ya kushughulikia utupaji taka kwenye kaunti ili kuhakikisha wananchi wote wako salama. Mwenyekiti wa kamati hiyo Daktari Lumumba Nyaberi amesema maeneo mengi waliozuru bado yanatumia mbinu za kitambo za kutupa taka ambazo zimepitwa na wakati na pia zinatumia eneo kubwa ambalo linaweza kutumiwa kufanya jambo lingine. Akizungumza baada ya kuzuru maeneo kadhaa ya kutupa taka katika kaunti ya Kisii, Lumumba amesema watu wanaoishi karibu na maeneo hayo wanakodolea macho hatari kubwa kiafya, na iwapo hali hii haitashughulikiwa inahatarisha maisha ya wananchi wengi.
We are going to assist them. We are going to work as a team to see that this one is a success. And in future, maybe the next few years, we are going to have something clean within Kisii.
It is unfortunate that we are still having this kind of waste management procedure when we should have actually gone to a level where we are actually talking about landfill or actually doing what we call a waste management processing facility that would be able to use this waste to create wealth in terms of fertilizers, in terms of energy, and also even recycling it for purposes of actually coming up with new materials. I think this is something that has been done elsewhere.
Wakazi kutoka kaunti ya Busia wamehimizwa kukumbatia mbinu za kisasa za ufugaji wa samaki zitakazowawezesha kuzalisha samaki zaidi na kuwaletea faida maradufu, huku serikali ya kaunti hiyo ikiweka mikakati zaidi itakayohakikisha kuwa inaimarisha aina hiyo ya ufugaji ambao unaonekana utaleta faida kubwa. Waziri wa kilimo kaunti hiyo Moses Osia amesema kuwa kaunti ya Busia inalenga kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka tani 1080 zinazozalishwa kwa sasa hadi tani 4300 kufikia mwisho wa mwaka huu.
Nafikiri pia muko na furaha and for the equipment zile zimeletwa, tungependa kusema.
Our second goal in aquaculture is to attain 400% increase in the volume of aquaculture production from 1,080 tons to 4,300 tons annually by the end of this year, 2022. The county government has been able to put up some fish cages in Lake Victoria. We have also been able to partner with the Kenya Marine and Fisheries Research Institute in Mombasa, where we are setting up an online aquaculture market information system, what we call Aquamis, and has now produced fish value addition and post-harvest technologies equipment to benefit groups today.
Maseno University wanatusaidia kama county kwa kutafuta mbinu ya kupunguza cost of producing fish, ni ile wanaita biofloc technology pale Bukani na Ukerebwa, ambapo tunajaribu kufanya kuhakikisha kwamba mfugaji wa samaki anapata maximum profit from his enterprise. Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology wamekuwa tunapata nao, wanajaribu kutafuta alternative source of protein kwa chakula ya samaki, ile tunaita black soldier fly.
Nawahimiza kwamba tutumie ile improved infrastructure, tutumie zile improved technologies na tuwe pale wakati wowote ambapo mafunzo yanapeanwa ili tuzalishe ya kutosha ya maboma yetu, tuzalishe ya kutosha ya soko zetu, tuzalishe ya kutosha ya kwenda nchi za ng'ambo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusu ufugaji wa samaki huko Busia inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za Mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi, baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kurejea na taarifa zaidi.